Chapride.
Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke na leo ni siku yangu ya mwisho kama mtangazaji kinara wa BBC idhaa ya Kiswahili. Nimekuwa BBC kwa miaka 20, 10 nikiwa kama mtangazaji wa radio na mhariri wa tovuti yetu ya BBC Swahili na miaka 10 kama kinara wa Dira ya Dunia.
Aliyekuwa mtangazaji wa shirika la habari la Uingereza la BBC Salim Kikeke, ambaye ni raia wa Tanzania, siku ya jana Aprili 28 ametangaza rasmi kuondoka katika shirika hilo. Kikeke kupitia matangazo ya Dira ya Dunia aliaga rasmi kwamba matangazo ya jana ndiyo ya mwisho katika shirika hilo ambalo amefanya nalo kazi kwa miaka 20 na kufunguka alichokifanya kwa miaka yote hiyo. Kikeke ameeleza kuwa nikinukuu, "Leo ni siku yangu ya mwisho kama mtangazaji kinara wa BBC idhaa ya Kiswahili. Nimekuwa mtangazaji kwa miaka 20, miaka 10 kama mtangazaji wa redio na mhariri wa tovuti ya BBC na miaka 10 kama kinara wa Dira ya Dunia TV. Mara moja moja nilikuwa na donoa katika matangazo ya Kiingereza BBC Focus Africa. Naondoka hapa kwa ridhaa yangu. Mara nyingine hata uwe na uwezo kiasi gani, kukaa mahali pamoja kwa muda mrefu unaweza kuharibu kwa sababu ya wewe mwenyewe kuchoka au watu wengine kukuchoka, na ni muhimu kufahamu wakati sahihi wa kuondoka. Sina shaka tutaendelea kuonana kwengine katika majukwaa mbalimbali, alisema Kikeke. Aidha, Kikeke hakuweka bayana ni wapi anakwenda baada ya kuondoka katika shirika hilo, na mbali na yeye Kasim ambaye amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 40 na shirika hilo, naye pia amestaafu pamoja na wengine ambao ni Mariam Omari. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Kama mtangazaji kinara wa BBC idhaa ya Kiswahili. Nimekuwa BBC kwa miaka 20, 10 nikiwa kama mtangazaji wa radio na mhariri wa tovuti yetu ya BBC Swahili na miaka 10 kama kinara wa Dira ya Dunia TV. Mara moja moja nilikuwa na donoa matangazo ya Kiingereza katika matangazo yetu ya BBC Focus on Africa. Naondoka hapa kwa ridhaa yangu. Wakati mwingine hata uwe na uwezo kiasi gani, kukaa mahala pamoja kwa muda mrefu unaweza kuharibu kwa sababu ya wewe mwenyewe kuchoka au watu wengine kukuchoka. Na ni muhimu kufahamu wakati sahihi wa kuteua kuondoka. Binadamu tumeumbwa na miguu ili tutembee. Nimesimama hapa kwa takriban muongo mmoja. Nadhani ni wakati mwafaka wa mimi sasa kupiga hatua za matembezi, na isingekuwa vyema kuondoka kimya kimya. Niko hapa leo kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliniwezesha kufika hapa nilipofika, lakini pia kwako wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwa muda wote katika TV na kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nasema asanteni sana. Shukrani zangu nyingine ni kwa wafanyakazi wenzangu wa sasa na hata wa zamani kwa kufanikisha kile ambacho tulijaliwa kwa kadri ya uwezo wetu kuweza kukifanikisha. Niseme tu sina shaka tutaendelea kuonana na kuwa pamoja kwa njia moja ama nyingine katika majukwaa mbalimbali.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata daladala sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.